بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na huququl ukhuwati al-imaniyya, na kikao kilichopita walillahi alhamdu wal minna tulimalizia kwa kusoma aya za suratul Hujurat alizozitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala, na tutaanza na kusoma taaliki ya Sheikh na kuendelea. Qala hafidhahullah: فالإيمان يثمر في أهله تآخيا وتآلفا وتوادا عظيما وصلة وثيقة لا يمكن أن تتحقق بين الناس في أي رابطة أخرى أيا كانت. إيمان huwazalishia waumini undugu na kupendana kukubwa mno na mafungamano ya nguvu sana. Haiwezekani kuhakiki mafungamano hayo na mahaba hayo baina ya watu katika mafungamano yoyote mengine. Bimaana hakuna kinachoweza kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja kama mfano wa imani. Vile yatakavyokuwa mafungamano ya hicho kingine kinavyofunganisha. Kwa mfano hizbia, ukitizama hizbiyun kwa hizbu aina mbalimbali. Kwa mfano makundi haya ya vyama vya kidemokrasia, mfano tuchukulie huu, utawakuta watu wako kwenye chama kimoja. Kwa hiyo mapenzi yao yatakuwa kwa ule wanachama, waoni chama chao kimoja. Lakini kukitokea sababu yoyote ndogo tu ya maslaha ambayo mmoja anayo kwa chama kingine, hapo hapo fanya nini? Aachana nayo na kwingine, sababu wako kwa ajili ya maslahi. Upande mwingine huku kwenye hizi ahzab zinazojinasibisha na Uislamu, kadhalika mambo hayo utayaona kuwa mapenzi yao na kuungana kwao ni kwa ajili ya nini? Ya ule umakundi, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaona mara nyingi mafungamano yao si kwa ajili ya Allah. Waweza kuwa wako pamoja lakini nyoyo zao haziko pamoja. Kwa hakuna kinachowaunganisha watu kuwa kitu kimoja kama imani. Wakiwa na imani basi huwa kitu kimoja na wakapendana kikweli. Qala wa hiya rabitatun mustamirratun ghayru munqati'in fi dunya wal akhirah. Na haya ndio mafungamano ambayo yataendelea, haya katiki hapa duniani na kesho akhirah. Amma as-silatu al-ukhra fahiya munqati'atun mahma kanat quwwatuha. Ama mafungamano mengine yatakatika tu vile yatakavyokuwa na nguvu yameshikana, takatika tu. Ikiwa hayakukatika hapa duniani yatakatika kesho akhira.
Qala ta'ala al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wale marafiki hapa duniani wanaopendana, siku hiyo baadhi ya wao watakuwa ni maadui wa wenzao, watachukiana kweli kweli. Sababu hapa ikiwa hawakushikana lillah watapelekana katika uovu na maasi na kupotezana. Kwa kesho ikawa kila mmoja amlani, yote ni wewe, wewe ndio ulinipelekea huko, na yule amwambia na wewe wakumbuka ulinifanyia hivi na hivi, wewe ndio ulifanya mimi niwe kadha niwe kadha. Kama muona nyinyi watu washikana kwa mfano kwa ajili ya uovu fulani, waliyadhu billah. Siku hizi haya mambo yatokea hata huku kwetu, kundi la vijana 20 30 wameungana kwa ajili ya kuibia watu. Utaona ukiona utafikiria wana umoja, vijana wadogo. Allah amewapa ujana neema, wasiutumie ule ujana wao na neema kama ile katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta ilmu yenye manfaa na kusaidia mujtamaa wao katika kufanya ni mujtamaa wa amani na kheri. Ukawaona wameungana, kila mmoja aje na kisu chake ama na panga lake, kisha tutakutana mahali fulani, tutakayemuona barabarani tumuibie, kama ana kitu tumdunge visu, kwa nini ukubeba? Sasa haya makundi utayaona. Lau kama utamuona mmoja mmoja hivi wawili, hafanyi kitu yeye. Akiwa mmoja peke yake ajua mimi nikienda pale nitapigwa mimi, nitafanywa hivi, lakini tukiwa wengi tuweza kufanya hizi dhulma. Kwa hiyo utaona wako pamoja wasaidiana, lakini siku hiyo kila mmoja atakuwa adui wa mwenzake. Hakuna ambao mafungamano yao yataendelea hapa duniani na kesho akhira illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao, wameshikamana kwa ajili ya Allah, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataweka ala manabir min nur almutahabbina fiyya, wale waliopendana kwa ajili yangu, ala manabir min nur, watakuwa katika mimbar za nur siku hiyo, siku ya kiyama, mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa pamoja. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, ona waenda kwa makundi wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja pamoja, ili ile raha yao izidi. Walikuwa hapa duniani wako pamoja katika kheri, waelekezana pamoja katika mambo ya kheri, na kesho Allah atawajazi siku ya kiyama pia peponi waingia pamoja pamoja. Takuwaje siku hiyo? Hapo waweza kuona mijitu miwili mitatu imeungana, miivio mijivi ya kikweli kweli, wiba, pengine labda wampewa cheo mahali fulani, wana ukubwa fulani, mwivi kweli kweli. Basi wakishapanda ndege hao washakwenda kuiba huko, wakirudi hivi waona washuka ndege wafurahi, kuna kama wao pamoja, sio? Pia motoni, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, ikiwa ni kufara wataingia kwa makundi ndani ya moto, waliyadhu billah. Na ikiwa ni Waislamu wana uovu, basi watachukiana siku hiyo kwa ule uovu walioamrishana. Allah akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu kwa kadri ya ule uovu waliowafanyia watu. Kwa mtu achunge yale mafungamano yake na mwenzake ni kwa ajili ya nini. وقال عز وجل وتقطعت بهم الأسباب أي أسباب الأخوة والصلة. Kwa hivyo kila sababu na muungano yale viunganishi, ule undugu, vyote vitakatika siku hiyo, isipokuwa kwa wale wenye kumcha Allah. Walihadha kullu alaqatin wa taakhin ma'aluha ila at-tasarrum ay ila al-inqita' ila at-tasarrum wal-inqita' Illa taakhi fillah, sababu ya kila mafungamano na undugu mwisho wake ni kukatika, isipokuwa wale waliofungamana kwa ajili ya Allah peke yake. Hao ndiyo mafungamano yao yatabakia hapa duniani na kesho akhira. Kwa Muislamu usishikane na mtu isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Msidanganyane bwana, ukashikana na mtu kwa sababu ya maslahi ya kidunia, yataisha bwana. Ukitaka kujua kama mtu hayuko na mwenzake kwa ajili ya Allah, utaona maslahi ya kidunia yakikatika tu pale ndio panapoishia pale ule urafiki. Lakini wanaopendana kwa ajili ya Allah hawaangalii maslahi ya kidunia. Huyu ni ndugu yangu kwa ajili ya Allah, anacho ndugu yangu, hana ndugu yangu. Hivi ndivyo inavyokuwa. Ama wengine mafungamano yao ni kuwa nikiwa naye kuna maslahi fulani yapatikana, basi mimi sijali. Ndio ukaona waweza kumwona mtu ajiita sasa mimi ni ansari na huyu mwenzangu ni sufi, kama vile Sudani juzi wameungana Ansar Sunna na Khurafiyun na Ishtirakia, mpaka makundi ya Ishtirakia. Sallallahu alaihi wasallam. Eti kitu kimoja, si mwadanganya watu tu. Siku moja mmemsikia mmoja kwenye mkutano fulani hivi wa mahizbi asema, mimi nahimiza tuwe kitu kimoja, ule umoja wa mayai na mawe kwenye kapu moja, tuwe kitu kimoja. Kitu kimoja cha vipi hivyo? Kama kwa mfano sisi tumeunda chama kule kwetu, kataja mji wao, mimi ndio chairman na huu vice chairman mwenzangu huyo hapa Sufi, na mimi mwahabi. Unafahamu? Ukiangalia hivi unajua jamaa hao wanaungana, kuna mtele mahali fulani hao. Haiwezekani bwana, ikiwa nyoyo zenu haziko pamoja mwezi kwa kitu kimoja, isipokuwa labda mfungamane kwa ajili ya dunia, kisha yale mafungamano ya kidunia yakiisha, basi mtaachana. Sababu si lillah, amkuungana lillahi subhanahu wa ta'ala. وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل بمسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها من جهنم، ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم، ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. رواه البخاري في الأدب المفرد. من أكل بمسلم أكلة، الأكلة هي الطعام الذي يؤكل، chakula kile kinacholiwa. والمعنى أن يجعل عرض أخيه وسيلة لأكله. Kuna baadhi ya watu hufanya ardhi na heshima za wenzao kuwa ndio njia ya wao kula. Bi an yaqa'a mathalan fi 'irdihi au yashi bihi au yasifuhu bi sifati su'in 'inda aduwwin lahu liyanala bidhalika malan au jahan au makanatan au hadwatan au riasa. Maana yake ni kuwa afanye ardhi ya ndugu yake kuwa ndiyo njia ya kula, heshima ya ndugu yake aivunje ndiyo njia yake ya kula, kamvunjie heshima au akamtilia fitina ndugu yake Muislamu, au akamsifu kwa sifa mbovu kwa adui yake ili apate kwa kufanya hivyo mali au cheo, apate uongozi. Na hili lafanyika. Kuna baadhi ya watu katika kampuni, kwa mfano wafanyakazi wote sawa, kuna baadhi ya watu kila akimuona yule ambaye mumuita bosi, Utamwona yojipendekeza pale, salamu alaykum boss, vipi? Basi nilikuwa nitakwambia lakini sijui yule fulani unamwona hapa, nafikiri anchelewa leo. Kumbe amtilia mwenzake nini? Fitina. Amtilia mwenzake fitina. Mara mwana boss vipi? Aanze kumweleza kitu ambacho si cha kweli kuhusu ndugu yake. Namuona pale ankaa tu afanye kazi yote bwana. Mimi napanga panga vitu pale kwenye shelf, yeye niangalia tu. Ama unamchagua siku hizi ndo sarangi? Sikumfanya sarangi bwana vipi? Basi huwa yuwakaa tu pale. Jamaa mtilia mwenzake nini? Maneno. Wako wengi tu. Wengi. Wengi mimi nawajua watu wa karibu. Wafanya makazi katika makampuni makubwa na wana experience na wana ujuzi, alhamdulillah, Allah leo hapandi cheo huyu hata kwa nini? Kumbe kwa sababu alikuwa juu yake azuia yale mazuri yote anayoyafanya asionekane na wakubwa. Sionekane. Kuna mmoja anaeleza mpaka waja wale sasa, si yeye mbosi hapo, waja wale mabosi wenyewe sasa. Nani mfanya kazi hii? Nafikiri kuna mmoja katika wafanyikazi hapo, wajua wako wengi hapa. Aliyefanya hii nani? Fulana njoo. Wewe ndio uweze kufanyia? Hii mashini ilikuwa inkufa kabisa. Wewe umeweza kuifufua? Nimeifufua. Naomba makaratasi yako mpatie huyu bosi, nataka kuyaona. CV yani. Asema nikimpelekea bwana yuwayatupa. Hafikishi. Akiulizwa sasa vipi ile jamaa, sema yule nafikiri hataki kazi yule. Naona hata habari ana. Hataki kuleta hata makaratasi yake. Si muelewa. Yani yeye aendelee kubaki hapa. Aonekana kwamba nikimpelekea huyu hizi karatasi labda aweza kufanywa nini? Bosi wangu. Si mfahamu? Kwa hivyo amharibie yule ndugu yake Muislamu kwa sababu ya mambo kama hayo, ili yeye aendelee kula tonge pale. Ndio anayekusudiwa hapa, si mwingine. Na hao wako kila mahali, hasa kwenye makazi ya kidunia. Dunia haya utayaona sana mambo ya kidunia haya, watu hushindana kwa sababu ya dunia sana, utayaona. وهذا فيه التنبيه على حرمة المسلم في دماء على حرمة المسلمين في دمائهم وأعراضهم وأموالهم. Na hapa kuna tambihi juu ya heshima ya Waislamu, kuwaheshimu Waislamu katika damu zao, katika heshima zao, mali zao. Heshimu Muislamu, kama qala sallam, kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ni haramu kuimwaga damu ya Muislamu mwenzako, kuivunja heshima yake, kula mali yake bila haki. Hadith rawahu Muslim. فإذا كان المرء لا يبالي في طعامه وشرابه أن يحصله ولو على حساب الجناية على أخيه المسلم، فأين الأخوة الإسلامية وأين معاني الخير؟ Ikiwa mtu hajali katika kula kwake na kunywa kwake, apate hata kwa hisabu ya kumfanyia jinai na uovu ndugu yake Muislamu, uko wapi undugu wa Kiislamu? Yako wapi maana ya kheri hapa? Wewe una kheri gani? Na mara ngapi watu walalamika? Wangapi utasikia wakilalamika mambo kama haya? Yaani kuna watu wala katika migongo ya wenzao, amkanyage yule mwenzake ndio yeye ale, aona nisipomkanyaga usitokula. Qala fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min jahannam. فالله سبحانه وتعالى يعاقبه على ذلك بالنار. Allah subhanahu wa ta'ala atamadhibu kwa kitendo chake hicho chakula kukupitia Muislamu mwenzake, atamadhibu na moto wa Jahannam. Fayut'imuhu yawm alqiyamati min ta'amin nar, amlishe siku ya kiyama katika chakula cha watu wa motoni. Fatakunu hadhihi al-uklatu allati akalaha wabalan alayhi yawm alqiyama haythu ya'kulu mithlaha min nari jahannam. Kwa hivyo kila alichokula hapa duniani yawa ni adhabu kwake siku ya kiyama, marejeo yake yawa mabaya siku ya kiyama, apewe chakula mfano wa kile chakula hapa duniani lakini cha moto, waliyadhu billah.
Qala ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم. أي كسي ثوبا، kama vile kula akavaa sasa, bimaana hata kuvaa kwake pia avaa kwa kupitia kumtilia mwenzake fitina, kumkanyaga ndugu yake Muislamu, ardhi yake ili yeye apate kula. Kuna watu waitwa mpaka leo waitwa vichuzi. Sikia hili jina latumika mitaani, vichuzi waitwa hivyo. Yani wao kazi yao ni kumpamba pamba yule walioko chini yake, wampamba yani. Sasa iza kuja pale, basi unaona bwana yule fulani yule, yani katika wale watu ambao yeye hawapendi, nimuona nilimtukana wewe, basi bosi mpe 200 hapo, hashika, sio fahamu. Yani atumia maneno kama hayo ya ulaghai ulaghai, ili mradi apate kitu. Hawa pia wako mitaani wengi. Kuna watu ndio kazi yao hiyo, hawana kazi nyingine. Kazi yao wao ni kuwa waje pale avaa na kula kwa kutumia ardhi ya ndugu yake Muislamu. Bihaithu yakunu qad nala hadha athawb au hadhihi alkiswa au hadhihi al'utiya bisababi wuqu'ihi fi akhihi almuslim. Sababu ya kumsimanga na kumzungumza vibaya ndugu yake Muislamu ndio yuwavaa. Bimaana kula kwake, kuvaa kwake yeye ni kwa kupitia ardhi za ndugu zake. وهذا ليس للحصر، hapa haikufungwa kuwa ni kula na kuvaa peke yake, la. فمثاله أيضا لو أن شخصا نال رئاسة أو ولاية أو غير ذلك بوقوعه في عرض أخيه المسلم انتقاصا له واغتيابا له ونميمة وغير ذلك. Hapa mfano wake pia ingia mtu akapata uongozi, pata wilaya fulani kuisimamia au mengineo, kwa sababu ya kuingilia heshima ya ndugu yake Muislamu, kuitia dosari, kamsengenya, kamtilia umbea, ghairu mubalin bihurmati akhihi muslim, bila ya kujali heshima ya ndugu yake Muislamu. Faqad yuhassilu gharadahu alladhi arada lakinahu yabu'u yawm alqiyamati bilkhusran fa inna Allah azza wa jalla yaksuhu min jahannam. Huenda akapata malengo yake hapa duniani kwa hizo fitna anazoweka, akapata malengo yake. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa wakipendana, wako karibu pamoja, wakaingia ombea katikati na wakawakosanisha, ikawa hawazungumzi tena kabisa, ikawa vita, kufa kutozikana. Wasema nani waliosababisha? Mbea fulani. Kumbe alikuwa hana raha na ule uhusiano wao, uhusiano maskini, hata wana maneno baina yao, akatia maneno ili awe yeye karibu wako. Na mmewapa mifano mara nyingi utapata katika makazi, kampuni mbalimbali. Mfano huu niliotoa, utapata mtu ana ujuzi Allah amempa, na mwingine yuko juu yake hana ule ujuzi ule aliko chini yake anao, lakini azuia, afinya. Na akiulizwa vipi yule kijana fulani tunamuona hapa miaka mingi, anasema yuko miaka mingi hapa, lakini sijaona kama yuelewa vizuri ile kazi, naona kidogo mpaka nimsaidie saidie, nyi hamtomweza huko, ambao tutataka kumpeleka branch nyingine, ajua akienda kwingine huyu ndio kupanda cheo. Akwambia yule hamtomweza yule mpaka yeye chini yangu, ajua yule ana nini, au ajua wakati mwingine ana hili ana lile ana hili ana lile, kwa mpaka mimi nimsimamie yule, yani aonekane kuwa bado hafai, abakie yeye aendelee kula na kuvaa kupitia nini, ardhi ya ndugu yake Muislamu. Makosa makubwa sana, ni hasara. Kesho utakwenda kuvishwa nguo ya motoni, waliyadhu billah. ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة، أي نال من رجل مسلم من قدره ومكانته. هنا akamvunjia mtu heshima yake, ndugu yake Muislamu akamvunjia heshima yake, kaan yuqallila min sha'nihi fil wilayati au yuqallila min sha'nihi fil ilmi, akawa Yuamdharau, atakaonekane ni mtu mdogo katika ule uongozi, pengine ni kiongozi katika serikali mfano, akamzungumza ili watu wamuone kama si chochote, au Allah amempa ilmu kama si chochote na hajamfanya chochote. Pengine akauliza mfano mtu fulani, bwana wamjua vipi ilmu yake? Hata simjui bwana, mwanzo ana elimu gani? Hana chochote. Anasoma wapi? Hakusoma chochote bwana, hana chochote anachokijua yule. Mimi namuona alikuwa akipita pita mahali fulani hivi kidogo hivi basi. Kwani ushakwenda jamia? Ushakwenda jamia? Hajakwenda jamia. Sasa unasoma wapi? Nisoma soma kwenye hala. Basi una elimu chochote? Una kitu wewe? Akawa yozungumza kwa namna, lakini ajua ndani ya nafsi yake kwa yosema urongo, lakini yuqallilu min sha'nihi, yani aonekane ni kijidude tu kidogo, hakina kitu, adharauliwe tu ile ndugu yake. Hii pia yatokea, lakini maqama riya wa sum'a, afanye hivi ili iwe riya na sum'a, tuonekane kuwa yeye wajua zaidi na ajionyeshe, asikilike. Wa huwa laysa fi dhalika nasihan lillahi wa lidinihi wa liibadihi, afanye hivyo sio kuwa awatakia watu khairi katika dini yao au katika kuwatakia waja wa Allah khairi katika ilmu wanaoitafuta. La, laysa gharaduhu an-nush wa inma gharaduhu min hadha ar-riya was-sum'a wash-shuhra. So inma gharaduhu min hadha ar-riya was-sum'ah wash-shuhra, malengo yake katika kufanya hivyo ni riya na sum'a, kutaka kusikilika na umashuhuri. Akamdharau ndugu yake, kwa yule si chochote yule. Ama akaja mtu amemtangulia kielimu, yuko mbali kabisa, kama kwani fulani yule mimi sijawahi kumsikia, ansoma wapi kwani yule, ili aonekane hana kitu yule, si chochote. Ama akaenda na yeye akasoma pale aliposoma mwenzake. Hii yatokea sana baadhi ya watu, si wote, lakini baadhi ya watu wana mtihani kama huu. Sijui kwa nini, na siku hizi iko sana kwa vijana. Akishapanda ndege tu yeye akaenda kwa mfano kusoma Madina, akirudi basi hata kama mtu amemtangulia vipi yeye si chochote. Ama akapanda ndege akaenda Riyadh, akirudi yule mwenzake alisoma Madina si chochote. Ama akapanda ndege akaenda Kuwait kusoma, kokote kule, si ampanda ndege asharudi. Sijui ukipanda ndege huwa kile kichwa cha badilika badilika. Kuna vijana maskini wana taabu sana. Sasa akisharudi wale waliomtangulia, kwani wewe unasoma mpaka wapi? Mimi nasoma mpaka Bakari Losi, sijui hata Bakari Lolosi, sijui Bakari Losi. Mpaka hapo basi mimi pia ninasoma mpaka hapo, tuna tofauti gani? Mimi naye tuko sawa. Taratibu baba, taratibu, mtakuwa sawa vipi? Pengine yule uliomwacha hapa ankusomesha mpaka ukamaliza thanawi mfano, akakufundisha okay. Sasa kwenda kule miaka 4 ndio nini? Uje umdharau mwalimu wako hapo. Yafanyika kwa baadhi ya tulab, si wote, yafanyika, ambao makosa makubwa sana. Thumma yuqallilu min sha'nihi, ndio pale mimi, kwani wewe unasoma wapi? Unasoma Madina miaka mingapi? 4. Na wewe na mimi pia sinasoma Madina miaka 4. Sasa tofauti yetu mimi na yeye nini? Tuko sawa tu. Keb taratibu bana, kidogo fanya heshima, usifanye hivyo. Haiwezekani wasema hivyo lillah. Mtu asema maneno kama lillah kwa ikhlas, awatakia khairi watu, la la. Wewe wasema hivyo na malengo yako wajua mwenyewe. Allah ndiye anajua kilicho katika moyo wako. Wako baadhi ya watu, si wengi, lakini wako. Kaan yat'ana mathalan fi alimin wa qasduhu bidhalika an yubarriza nafsahu, amfanyia ta'an mwanachuoni mkubwa, haja yake ni yeye sasa aonekane, mfanyia ta'an. Yule ana nini yule? Yule hana chochote. Yule hata mwanafunzi wangu mdogo kabisa yule siwezi kumpimisha na yeye. Fanisha hivyo. Na mtu amekupita kielimu mbali sana. Kuna mmoja amzungumza mmoja katika maulama namna hiyo, Nasema msituletee watu watatu jawasikia wanasoma wapi do. Na kumbe mtu amesoma kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, katika wanafunzi walikuwa wakisoma, yeye akifanyia taaliq Sheikh Ibn Baz rahimahullah miaka akamlazimu, tunakwambia sijawahi kumsikia wala watuletea watu waeleweki hapa, yani itakuwa wazungumza lillah hivyo lillah. Tartibuni alim min ulama almuslimin. Na hii utaona sana kwa ahlul bid'ah. Kuna klipu moja naiona ya Albir, mwanzo akaanza na Ibn Taymiyyah. Sasa Ibn Taymiyyah huyu mwanachuoni mkubwa wa Kiwahabi, utafikiri Ibn Muhammad Abdul Wahhab amemtangulia. Ibn Taymiyyah ankufa mwaka wa 727, huko nyuma, baada ya karne 4 takriban ndio yuaja nani? Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Lakini pia Wahabi, yeye pia Wahabi. Alafu akaja Ibn Qayyim. Ibn Qayyim pia alikuwa mwanachuoni, mwanafunzi wa, kisha sema hivi, kisha akaja huyu Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab kama mimi tu, kama mimi tu, hakusoma wala nini, kama mimi tu hivi hivi asema. Alafu wale makhurafi waliokaa pale wacheka, mtakuja kuona huko mbele. Waman qama birajulin maqama riya'in wa sum'a, ikiwa ulisimama maqama riya'in wa sum'a, wamzungumza mwanachuoni mkubwa namna hii kwa madharau namna ili aonekane si chochote, kisha wewe mwambie yeye sasa, mfano mtu kama umwambie hebu zungumza Kiarabu dakika 5 bila kuchanganya Kiswahili, no, utasikia raha. Dakika 5 tu, si nyingi. Sasa wamdharaulia nini mwanachuoni mkubwa kama yule? Haya utayaona sana kwa ahlul bid'ah wal khurafat, kuwadharau watu wa haki tena sana sana, kama ambaye si chochote. Na hapa kwetu kuna mfano kama mzuri sana, yani wakitaja mtu wao al-allama, tena inaweza kuwa yuko pale mbele. Kuna mmoja asifiwa amekaa kwenye kiti pale mbele, basi awaambia jamani, leo tuna mgeni mkubwa mtukufu, al-allama al-alimu baqiyatul baqi, hao ndio katika wale asema mimma taraka alu Musa, mimma taraka alu Musa. Kama mshaiona hiyo clip, mimma taraka alu Musa ndio hawa bwana. Kwa hiyo hakuna mwanachuoni tena, mimi nazungumza kimataifa ulimwenguni, katika wale ambao wategemewa wale ulimwenguni, mmoja ndio huyu hapa, yuko hapa. Salala jamaa, tuoneni huruma kidogo na kuhakikishieni huyo mtu mchukueni, kisha mumsikilize juzu amma tu kama atawasomea mwanzo mpaka mwisho, usiende mbali tu. Hebu soma juzu amma tukusikilize, kisha usikie vituko wewe. Al-allama al-allama nini hiyo? Yani yule mtu kwa sababu ni wake amfurisha, kumbe njipu ndani nina usawa. Na yule ambaye kweli Allah amemruzuku ilmu kikweli, ukaona mwanachuoni kama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akazungumzwa kwa maneno ya kejeli kabisa na dharau kabisa. Waman qama birajulin maqama riya'in wa sum'ah fa inna Allah yaqumu bihi maqama riya'in wa sum'atin yawm al-qiyamah. Sema Sheikh, وهذا كأن يطعن مثلا في عالم وقصده بذلك أن يبرز نفسه والله عليم بنيته وسيقيمه يوم القيامة مقام رياء وسمعة. Allah yajua kilichoko ndani ya moyo wake, na siku ya kiyama atamweka katika sehemu hiyo. Pia Allah atajionyesha na yeye kwa mbele, yani atamfedhehesha mbele za watu siku ya kiyama, ataonekana na kila mtu fedheha yake. وهذا لا يظهر للناس شيء منه لكن الله عليم بالصدور. Na hili jambo halidhihiri kwa watu, watu hawawezi kujua sababu kilichoko ndani ya moyo Allah ndiye anayejua. Fa inna la min amirin au alimin, kwa mfano akamzungumza kiongozi Kuna wengine waona sifa kuwazungumza viongozi ndio ushujaa, akamzungumza na wengi, au naweza kusema takriban wote wanaozungumza viongozi, ukiwaangalia makini utakuta kuwa ataka aonekane tu kwa yale mazungumzo yake, utajua aambiwe fulani bwana shujaa, bwana haogopi, kwa sababu awamu wao wataka uwaponde viongozi wao wafurahia. Kwa nini? Kwa sababu wana vitu katika nyoyo zao dhidi ya wale viongozi. Sasa wewe badala ya kuviponya, wewe ndo wazidisha. Basi takbir, Allahu akbar, tena tamua mimi Na kumbe nyumbani na panya kibao na kwamba mwiko anashindwa kuwaua. Utamua kiongozi wewe? Wewe wajitafutia balaa tu. Mara ghafla shikwa, twawatia Mungu, twawatia Mungu, kwani tuonea. Uliambiwa tangu na mwanzo, la tuanid man idha qala fa'al ya akhi, usimfanyie inadi yule ambaye akisema atafanya atakufanya chochote anachotaka, kwa sababu ana uwezo, Allah amempa nguvu hizo. Ndio kiongozi akisema yule mkamate, yule ukamate wewe utatembezwa na vidole, ujikuta utatembea na vidole. Unajua kutembea na vidole? Fanya mchezo utaona watu watembezwa na vidole vipi. Kuna sehemu washikwa hivyo wanyenyuliwa juu hivi, sijui ni gia gani yanyanyuliwa hivi, kisha mwana mtu ashiki chini atembee hivi. Basi jamaa, mwanionea, mwanionea wewe tangu na mwanzo watakia nini mambo hayo? Watakia nini? Kwa sababu wengi wanaosimama kuwazungumza viongozi kwa ubaya ni watu wanaoleta fitna katika mujtama, wazungumza riaan wa sum'a. Kwa hiyo mponda yule kiongozi ili kujionyesha mbele za watu. Alafu ukiona hawa haswa hizbiyun hawa harakiyun, yeye akizungumza jamaa watu waambizana kidogo kwa chini. Oh, yani wewe uambizwe kando kando, lakini viongozi wewe huoni kama wana haja? Wao si binadamu pia? Ama si binadamu? Binadamu. Tena wao ni binadamu ambao mara moja kufanya kibri. Ukimzungumza mbele za watu, aha, atakufanyia kibri tu, kwani utamfanya nini? Kitu gani utamfanya? Na ndio maana Mtume sallam akatuelekeza kufanya nini? Kuzungumza naye kwa siri. Sababu kwa siri ndiyo zaidi yaweza kukubali. Je, akikataa si ushafikisha? Usitoke kule kisha ukaja hivi, tulikwenda basi mimi na fulani tukamnasihi kule ndani. Sasa si siri tena hiyo, wewe umwaibisha. Maadamu ushafika ushasema, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa njalia baraka katika maneno yako atafuata. Hakufuata, wewe huna madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una udhuru wako, خلاص انتهينا. Qala fa inna min amirin au min alimin au min tajirin muslimin nasihin hatta taksuda suquhu. Kuna mfanyibiashara fulani hivyo, mfanyabiashara amzungumza vibaya ili aharibu soko lake, watu wasiende kununua bidhaa zake. Kwenda wapi bwana? Nda supermarket fulani, vitu vyake feki. Akhi, watakia nini kuingilia watu? Pengine labda hivyo feki unavyozungumza wewe kwa bei hiyo hiyo feki, wale maskini hawana uwezo, wale wanunua hivyo feki sababu hawana uwezo, hivyo vyako tutaviweza wapi? Lakini amzungumza kwa uongo, pengine yule mfanyi biashara awaletea watu bidhaa nzuri, amzungumza basi tu kwa wivu wake na hasada aliyokuwa nayo, amtangazie vibaya mbele za watu, makosa. Wayakunu lahu huwa ash-sha'n, wayakunu lahu huwa ash-sha'n, jambo lote liwe lake. Fagharaduhu laysa an-nasiha, malengo yake huyo si nasiha na kuwatakia watu khairi. Wa inma gharaduhu ar-riya was-sum'a wa an yuhmada, malengo yake ni riya, asikilike, asifiwe, nahu dhalika min al-maani. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. قد يكون مثلا شخص في ولاية ما ماضيا بها على الاستقامة والسداد. Kwa mfano, yawezekana mtu akapewa uongozi fulani, ule uongozi wake aupeleka vizuri katika istiqama na usawa, fayanalu minhu shakhsun min ajli an yusqitahu min alwilayati Maa annahu ahlul laha, kisha mtu aanze kumzungumza vibaya kwa viongozi wakubwa wake ili amuondoe yule katika uongozi, pamoja na kuwa pengine astahiki kuwa pale. Walam yakum bidhalika nushan, na yeye akawa hakusimama pale kwa kuwa yuwatakia watu khairi ama malengo yake ni mazuri, la, wa inma qama bihi maqama riya'in wa sum'a, amesimama pale kisimamo cha riya na kutaka kusikilika. Fahadha dhulmun lihadha ash-shakhs min jiha, ومن جهة أخرى أن من فعل هذا الأمر قد قام مقام رياء وسمعة يعاقبه الله بأن يقيمه يوم القيامة مقام رياء وسمعة فيفضحه على رؤوس الأشهاد. Huyu asema amekosea mara mbili. Mwanzo amemkosea yule mtu, kisha na yeye upande wa pili huku ili jambo amelisimamia kwa ajili ya riaa na kutaka kusikilika. Allah atamwadhibu kwa kumweka katika sehemu hiyo hiyo ya riaa na sum'a, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha mbele ya watu wote siku ya Kiyama. وهذا يذكرنا بما جاء في صحيح البخاري في قصة سعد رضي الله عنه حيث كان واليا على العراق. سعد بن أبي وقاص الصحابي الجليل ambaye ni mjomba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikuwa akijivuna akisema hadha Sa'dun khali. Saad alikuwa akirusha mishale, ana shabaha sana. Mtume sallam akimwambia irmi ya Saad fidaka abi wa ummi, katika wale ambao Mtume sallam amejitolea fidia baba yake na mamake kwa ajili yao, mmoja wao ni Saad, sababu alikuwa na shabaha sana ya mshale. Kwa katika vita Mtume sallam akimrushia mishale, tupa hiyo, akirusha akosi. Masahaba walikuwa na shabaha. Kuna vita viitwa Ghazwatu Dhati al-Uyun. Siku hiyo walikubaliana masahaba, leo hebu tuanzeni hivi vita na kutoboa macho ya makafiri. Kwa kila mmoja akapewa mshale. Wakirusha tu mara kwanza wakatoa macho 1000 kwa mara moja. Kila mmoja yule adui amempiga kwenye jicho. Utabaki wewe. Sasa ikiwa nchagua jicho nilipata pale pale, je akichagua mwili ataukosa? Sasa Saad alikuwa ndio katika wale namba za juu wale, yani wale wenyewe kwa shabaha. Huyu Saad huyu ambaye amesimama na Mtume sallam mpaka kufa kwa Mtume sallam, achukuliwa apelekwa na Umar Iraq kuwa wali, yani yeye ndio kiongozi kule Iraq kwa niaba ya Umar radhiallahu anhu. Kisha fashtakahu ba'dhum inda Umar, wakaja jamaa mpaka kwa Umar, tunkuja hapa kukushtakia Saad bwana. Saad yule ninayemjua mimi ambaye mubashshar bil janna, Saadun fil janna, huyu pia mnkuja kumshtaki huyu. Watu wa Iraq mna taabu nyinyi, watu wa Iraq kuanzia wakati huo fitna haziishi katika nchi ile. Wamekuja pale kumshtaki Saad. Haya. Waqama ahaduhum maqama riya'in wa sum'a, kuna mmoja apenda sifa, hawa wako kila mahali apenda sifa, akasimama, huyu Saad hatuswalishi vizuri, huyu Saad hagawi vizuri, akigawa yofanya dhulma. Huyu Saad akazungumza maneno ya uongo kabisa, lakini amesimama riaan wa sum'a, aonekane asikilike. Wakadhaba ala Saad, amsemezea uongo Saad. Wanasaba ilayhi ma huwa bari'un minhu, akamnasibisha mambo ambayo yuko mbali nayo, very innocent, hana yote hayo anamsemeza. Na Saad alikuwa ni mustajabu da'wa, akiomba dua hivi, salamu alaikum, ushakwenda babangu. Kwa akiomba dua basi Allah amtakabalia dua yake. Fadaa alayhi Saad akasimama akamwangalia yule bwana, akamwambia ama wallahi la ad'uwanna bi thalathin, mimi nitakuombea mambo matatu, nitakuombea mambo matatu. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, ewe ya Rabbi, ikiwa mja wake huyu ni muongo, amesimama hapa muongo, qama riyaan wa sum'a, Amesimama kwa riaa tu na asikilike. Faatil umrahu, ya Rabbi mpe umri mrefu sana, asifi haraka. Wewe usicheze na dua madhulum. Wewe kuona kumwombea jambo baya, amuombea aishi muda mrefu, mpe umri mrefu ya Rabbi, mrefu sana. Wa atil faqrahu, kisha umfanye fakiri, watamani kufa hufi, awe maskini huyu, umeelewa? Awe maskini huyu, maisha yake awe maskini, na alafu umri wake mrefu huku maskini. Wa'arridhu lilfitan, kisha umtie kwenye fitna huyu, tie kwenye mafitna huyu mpaka akome, maisha yake kwenye balaa. Naam, akamwombea mambo matatu: bituli al-umr wa kathrati al-faqr wa ta'arud lilfitan. Fakana dhalika, yule bwana akaishi akawa mzee, mtu mzima maskini, aomba barabarani. Kisha akiwaona wanawake wapita wafukuza, ashikashika wanawake mpaka wanawake, wewe mzee huna haya wewe. Ndio fitna hiyo. Akiambia hivyo sema nitafanyaje, mzee mkongwe, mmeapizwa. Mmeapizwa na nani? Na Saad. Dua ya Saad nilipata mimi, nilifanya jambo ovu hivi, leo ndo nayaona yale niliokuwa nikiyafanya, leo dua ya Saad nilipata. Yule mzee akaapizwa namna hiyo. Kwa usisimame sehemu na riaa na sum'a, zungumza kwa ajili ya kujionyesha ardhi ya mwenzako, la, makosa. Na hiki kisa tutakuja kukisoma inshallah kwa urefu katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Kesho tuna kikao insha Allah, kesho biidhnillah, kesho insha Allah tutakuja kuzungumzia hii hadithi ndefu iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim kuhusu Saad na watu wa Iraq. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.